Kikwete, acha uongo, acha uongo. Waambie kabisa ulikuwa unaumwa na unaumwa tenzi dume, unajikojorea Kikwete. Huwezi kuhold mkojo, mkojo huwezi ukaushika, unajikojorea. Waambie kabisa ukweli, mimi naumwa tenzi dume na kweli kwa nimepeleka vibaya, hali ilikuwa sio nzuri, hata kupumua ilikuwa siwezi kupumua vizuri. Sema tu ukweli, waambie kabisa ukweli kwamba hapo ulipo pia umevaa Pampers. Jakaya, waambie tu ukweli. Ukweli umwacha mtu huru. Unapojitapa kwanza watakufa wao, utabaki. Ngoja nikwambie, na kuonea huruma. Ungekuwa unajua hata hilo benchi lililokaa hapo mbele yako wote wana hasira na wewe. Hivi unavyoongea hivyo umewachefua. Mimi nimepata simu watu wako hapo hapo, naambia mimi nilichopata bado nimrukeni mpasue pa. Wanasema kikulacho kingoni mwako. Toka kwenye birthday yako Kikwete, hauko vizuri. Tell them truth. Acha kuja kujigamba kwamba sijui nini, watakufa utabaki wewe sijui. Kikwete wewe ubaki. Umemuua Mkapa ndugu yangu. Toka Nyerere umemaliza, Mkapa umemaliza, umekuwa mpaka John Joseph Magufuli. Ndio kilichokuweka sasa hivi unakaa mbele hapo, unaweka mapumbu yako hapo mbele. Alafu nasimama kabisa kwamba watakufa wao, kama ulivyowaua wao ndivyo utakavyouliwa na wewe. Yaani ulivyowaua wao viongozi wetu ndivyo utakavyouliwa Jakaya Mrisho Kikwete. I'm telling you. Wewe kuna nakwambia ukweli Jakaya, hii ni best yako ya mwisho. Hii ni best yako ya mwisho, kaa hapo. Hii ni best yako kwamba happy birthday to you. Ni ya mwisho. Unajikanyaga kanyaga, unaongea ongea, unajichibedua chibedua. Ngoja nikwambie, utaenda kumsalimia Uncle Magu soon impossible. Auawa kwa upanga, nasema tena, atakufa kwa upanga. Usitake kujifanya kwamba nimewaumbua, hujatuumbua chochote. Huo ndo ukweli. Umewaua watu wengi na wewe umeponea chupuchupu. Halafu nakuja tena kujigamba na bado na tenzi dume. Hapo ulipo umevaa Pampers. Halafu naongea nini? Eti sijui chochote, sijui vitu gani. Sema ukweli jamani, nimenusurika. Nimenusurika. Inawezekana sasa hivi nikipatwa jamani nimeondoka. Ongea tu. Kupungukiwi chochote. And of course naonyesha ni 17 Pro Max jamani. Kwani sionyeshe jamani wakati na 16 naongea nayo hapo. Weke kifuani. Aya, waitini wasemaji ambao wana 17 na 16 at the same time. Anyway, usitake kujishebedua Kikwete. Umevaa always, umevaa Pampers, umevaa always hapo ulipo. Sio ule. Acha kufilana. Sasa umeona umepata pumu. Kufilana kubaya. Ukijumlisha ngoma. Kikwete msione hivyo anaugulia moyoni. Yaani anajichekelesha pale lakini moyoni anasema jamani kwa kidogo naondokea hela. Ndugu yangu suni unaondoka, impossible. Ungetakiwa useme kwamba ngoja tubadilike. Tubadilike, ni kweli hapa wananchi tukufikisha jamani wamekasirika. Na tarehe 29 maandamano yako pale pale. Hizo nani zenu hayo manani manini mamwendo kasi mnaopeleka Mbagala Jumatatu kuwapoza wananchi, huku mmepeleka material na material mmebeba nyie. Haya tuacha sisi tusiandamane. Yale ndio tatuweka kwenye magari na kutuleta kwa ajili ya kuandamana. Tuleteni kwa kuturahisishia maandamano. That's it.
Good morning everyone, za mchana. Mimi peji zangu kwa kweli wamesema hawana cha kunifanya, niko mbali.
Wanatamani ingekuwa Tanzania kila mtu yani wangenidokoa dakika 0, kila mtu akachukua kiungo anachotaka yeye. Niko mbali, wanakuambia fimbo ya mbali haiui nyoka, hawawezi kufanya chochote. Cha kufanya tu watakuwa na dili na akaunti zangu. So naombeni msichoke kuendelea kunifollow na kuendelea kufuatilia vitu vinavyotoka kwa mimi. Ni OG kabisa, viko deep. Nitakachowaambia tu ni kwamba jamani, akaunti zangu nimefungua tena ni mbili. Ina simu hii 17 Pro Max iPhone, hii hapa naongelea ni 16 Pro Max. Kwa hiyo nimefungua Instagram zingine, TikTok ziko zingine, msichoke, tafute hivyo hivyo. Mimi nimeweka vitu vyangu huko, peji zangu nimeweka, nimeposti nani zangu huko, ndo hivyo. Facebook ziko zile zile, hazijaguswa na kitu chochote, lakini Instagram na TikTok wanajaribu kufanya sana eti kwamba nitakosa moyo kuendelea kuwaongelea. Siwezi kukosa moyo na wakati mnafanya hivyo taifa. Hapana, mauaji muache kabisa, haraka sana iwezekanavyo.
Wa Tanzania, msimsikilize Paul Makonda. Huyo Paul Makonda ndiye amemuua Magufuli pamoja na kushirikiana na Samia na Kikwete na Mafere. Wao ndio wamemsimamia mpaka anakata roho, wamemwekea sumu. Anaongea kitu gani anaposema kwamba ati vijana sasa hivi msitie kukimbilia Ulaya? Kwa sababu yeye alivyofanyia Tundu Lissu na anapofanyia taifa, nchi za Ulaya zote wamempiga stop za kwenda Ulaya. Mbona matembezi yake yote yalikuwa ni Ulaya? Watoto wake wao wote kawapatia wapi? Kawapatia Tanzania. Watoto wake wote kawapatia Ulaya. Na mara ngapi anasema kwamba hakuna mtu ambaye anastarehe dunia nzima kama mimi Paul Makonda. Video zipo na zote nitaziposti. Huyo ni muuaji, hakuna mfano. Kajenga majumba mengi sana ya uuaji. Vijana ya bodaboda, msikubali kujaziwa mafuta kwa maneno ya kipumbavu. Hizo kula mnazopiga wanakula wao. Wamekuwa serikalini mara ngapi? Yaani toka niwaambieni ukweli kabisa, toka marehemu Magufuli amekufa, wamemuua. Kitu gani ambacho unaweza kusimama kabisa ukasema kwamba bwana we, au wamefanya kitu fulani? Hapana. Mara ya kwanza huyo Paul Makonda anayekuja kusimama karibu yenu ndiye aliye wa kwanza kutaka kumuua Magufuli. Alikuwa karibia na Magufuli hivi. Magufuli akafanyaje? Akamshtukia, akamfukuza. Huyo Makonda ndiyo aliyekuwa bungeni siku ile, akasemaje? Anamwambia nani Magufuli kwamba mheshimiwa, ningeomba sana umchague Samia Suluhu Hassan awe msaidizi wako, makamu wa rais namba 1 mwanamke. Na kipindi kile ndio Samia anatomwa na huyu nani Paul Makonda. Anatomwa na Paul Makonda. Anajua kabisa hapa nikimsaidia huyu demu wangu akiwa pale, huyu mtu tukimshika tukimaliza tayari mimi ataniinua. Ndicho walichokifanya hao timu mtandao. Haiwezekani. Nyie bodaboda na boso bodaboda, haki zenu kulilia haki zenu ni kuingia barabarani tarehe 29 kwa kudai haki zenu. Hiki Chama cha Mapinduzi, mimi mwenyewe ni mwana CCM, hata nguo mnaweza mkaona. Kimekaa madarakani toka sijazaliwa, toka wewe hujazaliwa, wewe bodaboda hao 2000 hamjazaliwa. Tumekukuta hiki chama. Maendeleo gani ambayo mpaka toka umezaliwa mpaka hapo ulipo umefikia? Toka Samia ameingia madarakani, bodaboda ni kupelekeshwa kama vile wana akili nzuri. Machinga ni kufukuzwa kila sehemu zao wanaofanyia kazi wamefukuzwa. Mpaka Masai wamefukuzwa. Halafu anakuja msenge baridi huyo Paul Makonda. Nasema hivi, mjinadi aliyetakiwa wewe muuaji mkubwa wewe. Kwanza kamtoe polepole ulikoficha kule kwenye nyumba yako. Kamtoe polepole kule ulikoficha kwenye zile nyumba zako za Kigamboni pale nyuma ya chuo kikuu cha Nyerere pale Kigamboni. Pale si ndio umeua wangapi unatupa baharini? Hawa watu wanaopotea kwenye mitandao wote ni mtandao wa Makonda, Abdul, huyu Afande Muliro, Samia pamoja na Kikwete na Mafere. Hili ni grupu moja ambalo ni chafu sana. Mimi nashindwa kuelewa vijana bodaboda.
Huyo jamaa anakuja kusimama mpaka karibu yako, yani hiyo mngemtwanga. Yani hiyo ndio mngemuonyesha kwamba sisi vijana sio wa kuchezea. Mnaona hao wanaoitikia karibu yake hapo, wanaoitikia wameshapewa msoto, wameshapewa msoto. Kwa hiyo akiongea tu chochote akisema nataka tuje barabarani ni ndio, sio amepewa chochote. Msiwe hivyo. Hao wamekaa kwa miaka mingi sana madarakani, kazi yao ni kuua watu. Maendeleo toka wamekaa kuna maendeleo wameona? Maendeleo gani wewe mwananchi atakaye kuuliza ambao umeona kwa upande wako? Cha kufanya ni nini? Haki yako ni kuidai tarehe 29 mwezi wa 10. Don't listen anybody. Usisikize mtu yoyote kuja kutaka kuwapaka mafuta kutumia mgongo wa chupa. Wameshaweweseka kuhusu maandamano. Makonda, ngoja nikwambie wewe msenge wewe. Ulikuwa unanipigia sana simu. Ulikuwa na maremle mtusi. Unaonyesha mpaka limboro lako hilo limekaa limelegalegea kama mlenda. Unaniona, unaona? Baby, unaona unanionyesha onyesha msenge wewe kumanyoko. Una bahati kuna kipindi nilikuwa na kuscreenshot, kuna simu nyingine nilikuwa naweka pembeni naenda na kunani? Sema ndio hivyo, simu zenu nimepasua pasua zimeharibika. Ningekutia aibu malaya msenge wewe. Ulikuwa unaenda kwa mtu, afu kwa mtu ulikuwa unafanyaje? Hakuwa anakufila le mtu. Le mtu zakana ananiambia wewe bwabwa. We msenge nini wewe? Acha masuala. Kuna baadhi ya watu wale matajiri wa juu. Haukuenda kwenye hoteli moja Masaki pale. Unatangulia, wanakuja wanakufilimbiza. Msenge unafura mbele na nyuma, msenge kabisa. Mnyonya mbolo za watu wewe Makonda. Funga kopo lako la mdomo. Makonda, unanijua vizuri sana mimi Lechodangwa. Unanijua vizuri sana. Bala langu nalijua toka kipindi hicho, nalijua bala langu. Tena ukawa unanisifu sana nani kupeana makafu mtandaoni. Koma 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 koma. Vijana wa Tanzania msilishwe matangwa poli. Nyie mnaendesha bodaboda. Mnawekewa mafuta, kuna ambacho mnakipata ni nguvu zenu. Hawa wanapata kwa nguvu za sisi. Nyie mnapotoa zile mafuta mnalipa. Ni Rostom au mafuta mnayonunua. Yanaingia kwa bwana huyo Rostom. Hana chochote cha kuambia, hata wape 10,000, 20,000, 50,000. Chukueni na mumzibe. Akija kwenye majiwe hapo mshikeni, mkunguteni sana sana sana. Taifa la sasa sio taifa la manzunzu wala la manzwenzwe. Mnasema nzwi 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 nzwa nzwa nzwa. Ngoja nikwambie Samia, umetukana taifa zima. Wewe ni nzwi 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 na ni nzwa nzwa nzwa, na tutakunyosha. Hatukuachilia wala kesho. Maana wewe sasa hivi uko hapa. Uko hapa. Uko hapa, nakwambia uko hapa kwa mtoto wa miaka 18. Mimi nitawaendesha kama gari bovu na wananchi watajua yote mabaya yenu yote. We Makonda, umeua wangapi na watupa pale baharini? Pale Kigamboni. Wanachadema wangapi? Hivi mnakumbuka kuna mwanachadema pia alipigwa panga? Nani yule? Ilikuwa ni Mwanza. Alipigwa panga, alikuwa na mtoto wake wa kike mdogo alimwacha. Mawazo.
La
Samia, ungetaka amani usinge muua marehemu Magufuli. Ungetaka amani. Nikwambie ukweli, ungetaka amani. Ungetaka amani usingeuza bandari miaka forever ukawauzia DP World ambao ni hapo Dubai. Ungetaka amani usingeuza misitu yote ya Tanzania. Ungetaka amani umafukuza Wamasai mbugani. Ile mbuga umewauzia wa Emirates. Sasa hivi ukiingia kule mbugani, ukiingia tu mbugani, simu inasoma welcome Emirate, Arabic Emirate. Ungetaka amani Samia, ungetaka amani wewe hapo usingefanya kwamba airport wageni wanaingia, kila mgeni anapoingia airport analipa dola 60. Dola 60 zinaenda kwa mfuko wa mtoto wako Abdul na bwana wako Momo. Sawa? Ungetaka amani usingeruhusu mwanao aingize bunduki Tanzania halafu na kuteka watu wanaongea mtandaoni. Ungetaka amani usingemruhusu Mafele auweue watu.
Ateke mpaka Polepole, afanye kila kitu. Ungetaka amani, ungeonyesha maendeleo. Sisi wa Tanzania tuna amani, nyie ndo hamtaki amani. Nyie ndo hamtaki amani. Wewe mwenyewe unakumbuka jana ulikuwa na kikao, unatetemeka, unasema jamani, maendeleo nani yanakuja, maandamano. Fanyeni utaratibu, mpeleke mabasi. Wapi Mbagala? Pelekeni haraka sana mabasi Mbagala. Mbagala ina watu wengi sana. Unasema kama usipotaka cha moto, wewe kama rais ungetakiwa ujue kuongea na wananchi. Hicho cha moto unakitaka nyie. Huwezi kuwa mnaua watu hawa wote, mapolisi hawa ambao uko nao karibu wote, umewaahidi vyeo, umewaahidi mshahara mkubwa. Makonda huyu hapo, si tumesema kule mmeko mpeleka Polepole eh? Baada ya kuona kwamba watu wote wanaongea, ukasema kwamba msimue, basi fanyeni utaratibu, fikirie sema kwenda kumtupa, ionekane polisi wameenda kumuokota. Wewe shetani, acha masuala yako ya kipumbavu. Unasemaje? Eti nini?
Vimejipanga vyema kulinda nchi yetu. Sasa hutaki kishindo, kapige kura, rudi nyumbani, tulia.
Sasa nini? Kishindo gani we marehemu mtarajiwa?
Tumejipanga vyema. Kwa hiyo nisisitize suala la amani na utulivu.
Tuli amani nyo,
Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu kwenye nchi yetu. Ninawaomba sana, ninawaomba sana, twende tudumishe amani na utulivu. Uchaguzi si vita, uchaguzi ni tendo la kidemokrasia.
wewe ndio umeleta vita na hakuna kitu chochote ambacho umekifanya kwa miaka 5. Kwanza unagombea na nani? Mgomba mwenza ni nani? Unashindana na mtu gani? Na kitu kingine nikwambie Samia, hakuna anayekuhitaji. Muda wako wa urais umeisha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umevunja katiba. Hivyo vyote lazima watu waandamane, haiwezekani. Mauaji yanazidi, uongelee kitu hata kimoja. Na anayefanya mauaji hayo ni mtoto wako Abduli. Abduli ndiye anayeua watu na Mafele, na umekaa kimya, na wewe hilo unalijua, pamoja na Paul Makonda. Paul Makonda alikuwa ni bwana wako, amekufila sana, amekutomba sana Paul Makonda. Sana sana sana. Kwa hiyo funga choo chako cha mdomo tena haraka sana iwezekanavyo. Funga choo chako cha mdomo haraka sana iwezekanavyo. Acha, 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 acha kabisa tabia zako za kiboya. Maandamano yapo tarehe 29. Hakuna mtu wa kufanya. Niwaambieni ukweli kabisa na wahakikishieni. Huyu malaya Samia anajinyeanyea. Polisi, niwaambieni ukweli, 80% wako upande wenu. Tatizo hawa wawili watatu ambao wako mbele ya nani, huyu David na huyu Mafele, na wote ni wauaji, grupu hili moja hili. Lakini hawa wote polisi wa nyuma wote na wanajeshi wapo pamoja na wananchi. Tafadhali.
Kama nilivyowaambia pia kuhusu Wamasai kutolewa Ngorongoro. Wamasai kutolewa Ngorongoro. Ngorongoro sasa hivi inamilikiwa na Emirates. Inamilikiwa na Emirates. Ukifika Ngorongoro kule sasa hivi unaambiwa kabisa welcome Arabic Emirates. Welcome Arabic. Ndivyo inakwambia. Kwa hiyo kuwatoa Masai, Samia alikuwa ameshapata kitita chake cha pesa. Na Samia nakwambia hajali kwa sababu gani? Yeye ni Mzanzibari, sio Mbara. Kwa hiyo Wazanzibari kwamba alikuwa anajifanya kwamba si kitu gani na kuja kuwakomesha, hiyo yote ni mawazo ya Samia na Abdul mtoto wake pamoja na Mafele. Mafele ndiye anafaidika sana. Na huyu polisi ambaye amekuja mwenye mapumbukunuka ambaye alikuwa amelazwa hapo Dubai, anauma kisukari na ngoma juu imempeleka vibaya, ambaye sasa hivi anakuja kila mtandao toka uhuru umeanza. Hakuna polisi alishawahi kwenda kwenye kwenye vyombo vya habari anaongeaongea kiboyaboya, hayupo. Huyo yote ni timu mtandao. Sorry. Kwa hiyo wanajinyanyia na kujikojolea kuhusu maandamano. Lakini msiwe na wasiwasi, wanajeshi na polisi wote wako upande wa wananchi. Yes.
Nitawaimbia siri kidogo. Kuna kipindi Wema ametaka kuchaguliwa kuwa mkuu wa wilaya fulani, sitaki kuitaja. Ametaka kuchaguliwa, lakini ambaye alikuwa anatakiwa kutoa ile kauli ya mwisho pia Ni Mwana FA, wanasema kwamba anawajua wasanii pamoja na Steve Nyerere. Wamekataa kata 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 kata. Lakini Wema alikuwa anachaguliwa kuwa mkuu wa wilaya fulani na hiki chama cha CCM, lakini Steve Nyerere pamoja na Mwana FA wameweka pingamizi, haitakiwi. Wema na kashfa chafu, Wema ni mtu ana nini, atachafua chama chetu, hafai, ni mtu hivi na hivi, ana wanaume 2000 kidogo, akiingia humo mpaka wabunge wote watakuwa ni kujipakulia tu. Lakini wamesahau kwamba kuna mtu anaweza kubadilika ili aendelee kuchuma mwenyewe. Samesha ijua kule kuna nini, anajua mwingine kule atawaibia asili wengine. Sasa Mungu si Athumani bwana, video imevuja. Ile video imevuja kwenye parking zake, na zile ni parking tu zake, pesa alizonazo Mwana FA. Kwa hiyo miaka aliyoingia bungeni, pesa alionao Mwana FA, wanakuambia analipa deni la taifa. Deni la taifa analilipa naye mpaka hela inabaki. Mwana FA. Mwana FA anaweza kununua private jet yake sio moja wala mbili. Akazinunua akazimiliki kabisa hapo. Mwana FA huyu hapo. Alivyokuwa na roho chafu, anampiga sana vita Diamond, yani anatamani Diamond adondoke leo. Huyo Mwana FA. Wanasema kikulacho, lakini bwana, mimi akaunti zangu zinablokiwa blokiwa na hao watu. Naombeni mnaopata video zangu na ambao hampati video zangu, bado niko hewani. Mnakojua akaunti zangu mnakuwa mnanitagi. Yes, mimi niko kwenye top ya watu ambao wanaongelewa kuanzia nje ya nchi na ndani ya nchi, kuanzia ndani ya nchi na nje ya nchi, kuliko hata Samia. That is what it is. Huo ni ukweli kabisa usiopingika. So kuwa kwenye top sio niko kwenye top kwa upumbavu. Niko kwenye top kwa sababu ninaongelea taifa langu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siongelee vikojozi, siongelee matapishi, siongelee mtu kafirwaje au mtu katumbwaje. Samia anatumbwa kila siku. That is what it is. Kila siku, kila mtu, mpaka wao wakina Bonge, wakina nani hivyo. Serikalini yana ni mbwa, yani ni hivyo. Binti yake yule ndo kabisa kaja kachangia na Kikwete, kamtomba Kikwete. Na amesahau Kikwete ni mgonjwa. Hii familia ina laana. Acheni, familia ina laana hii. Samia mwenyewe nasikia ndio hivyo, sijui kama ni kweli. Alitiana na Abdul. Eti mganga akaambia kwamba tiane na mwanae kabisa aliyempenda sana Abdul. Akafanya hivyo. Sasa unaona hii ni familia design gani? Ya kuongoza taifa, tunaongozwa na watu ambao ni haramu. Sio halali, haramu. Yaani haramu. Bora hata nguruwe unaweza hata ukaila, sio Samia. I'm telling you guys. Bora nguruwe unaweza ukaila unaposikia njaa unataka kufa. Bora tu unaweza kuchukua ukala. Lakini sio Samia. Anakuchinja hivi unaona. Hivi unaona. Kama anavyomchinja Tundu Lissu ambaye hana kosa lolote, maskini ya Mungu.
Jana nani Mafele? Alikuwa anaongea kwenye simu, wanapanga mipango ya kwenda kuwakamata nani viongozi wa Chadema. Wanapanga mikakati jinsi ya kuwakamata hiyo tarehe 25. Sio vizuri. Wanakuambia wawe na kosa wasiwe na kosa, lazima wakamatwe, watiwe ndani mpaka uchaguzi utakapoisha. Mpaka uchaguzi utakapoisha ndio watawaachia. Na wakiwatia ndani pia watatoa pesa nini ile kama kutoka watatoa ile sijui nini zile pesa nagawana ni Mafele, ni Abdul na mapolisi wengine. Too bad. Mnavyofanya kwa kweli inatia hasira sana. Inatia hasira sana. Acheni vitu vyenu kwa kweli. Wapenzi wangu, mimi akaunti zangu kwa kweli zinablokiwa sana na hawa watu. Hawana amani na mimi kabisa. Hawana, yani nimewakarisha vibaya. Wanakuambia tahakikisha Lecho haonekani kwenye mtandao. Lakini nina simu zangu mbili. Na Pro Max hii hapa. 17 Pro Max iPhone na hii 16 Pro Max iPhone ambayo naongelea hapa.
Hamtaninyamazisha na Watanzania wataendelea kunifollow na kusikiliza uchafu wenu wote, maana polisi hawaambieni hawalali, hawanye Mafele halali afanye kitu. Mafele, jiandae mimi kuposti nyumba zako zote. Paul Makonda, jiandae kuposti namba yako ya simu. Abduli, jiandae kuposti namba zako za simu. Samia, ujiandae kuposti namba zako za simu, zote ninazo. Jana nani Mafele alikuwa anaongea kwenye simu, wanapanga mipango ya kwenda kuwakamata nani viongozi wa Chadema. Wanapanga mikakati jinsi ya kuwakamata hiyo tarehe 25. Sio vizuri. Wanakuambia wawe na kosa wasiwe na kosa, lazima wakamatwe, watiwe ndani mpaka uchaguzi utakapoisha. Mpaka uchaguzi utakapoisha ndio watawaachia. Na wakiwatia ndani pia watatoa pesa nini ile kama kutoka watatoa ile sijui nini zile pesa nagawana ni Mafele, ni Abdul na mapolisi wengine. Too bad. Mnavyofanya kwa kweli inatia hasira sana. Inatia hasira sana. Acheni vitu vyenu kwa kweli. Wapenzi wangu, mimi akaunti zangu kwa kweli zinablokiwa sana na hawa watu. Hawana amani na mimi kabisa. Hawana, yani nimewakarisha vibaya. Wanakuambia tahakikisha Lecho haonekani kwenye mtandao. Lakini nina simu zangu mbili. Na Pro Max hii hapa 17 Pro Max iPhone na hii 16 Pro Max iPhone ambayo naongelea hapa. Hamtaninyamazisha na Watanzania wataendelea kunifollow na kusikiliza uchafu wenu wote. Maana polisi hawaambieni hawalali, hawanye. Mafele halali afanye kitu. Mafele, jiandae mimi kuposti nyumba zako zote. Paul Makonda, jiandae kuposti namba yako ya simu. Abduli, jiandae kuposti namba zako za simu. Samia, ujiandae kuposti namba zako za simu, zote ninazo. Na niliwaambia kama Mafele na wenzake kina Abduli, grupu lao linaenda kwa mamake na Polepole. Kwa tusubiri kama kakake na Polepole atakuja kusema nini chochote. Yes, jana walikuwa wamepanga wanaenda kuanzia saa 7 atakuwepo wako hapo. Ndio mipango ilikuwa ipo, na hiyo simu niliyopost hapo ndio mipango walikuwa naongea. Walikuwa pia naongea mipango kwa kamata. Sema mkiona gari yoyote imekuja kukukamata yoyote, inamkamata mtu anawaambia kwamba mimi ni polisi, mimi nimetumwa, mimi nimefanya nini, mimi nimefanya vitu gani. Msikubali mtu huyu achukuliwe na kiboya boya. Msaidieni ili asichukuliwe. Hao ni watekaji. Kama mnavyojua wote wanaokuja na kuja kusema kwamba sisi ni polisi. Na ni kweli ni polisi ambao ni polisi. Lakini walikuwa wanachukua mtu kwenda kumuua hata mbele za watu, sisi tunamchukua bwana, sisi ni polisi. Msikubali mtu yani mtu karibu yenu achukue kiboya boya. Piganani nao, msaidieni mtu anayetaka kuchukuliwa. Anapiga kelele, analia, jamani saidieni, natekwa, natekwa, natekwa. Wenyewe anajikwambia sisi ni polisi, tunatekwa wapi? Msaidieni kabisa mtu wa namna hiyo. Nimeona mara nyingi pia kuna watu wanakuwa kwamba anapiga kelele, jamani saidieni, natekwa, natekwa, kila watu tu anachukua video, jamani inakuwaje, inakuwaje? Sogeeni pale, pambaneni nao majangili. This is too much. Ni too much sana sana sana. Nina hasira sana. Mpaka pressure yangu haiko vizuri sana kwa mambo yanayoendelea kuhusu Polepole ambayo.
Yes, kama nilivyowaambia, misitu imepewa Arabic, misitu yote ya Tanzania. Arabic ndio sasa hivi wanaosimamia misitu yote ya Tanzania, wamepewa na Samia na wao waongoze. Wameshikilia hapo, pesa zote zimeenda kwa Samia. Pamoja na nilivyowaambia pia, misitu yote imeuzwa, yani imeuzwa, misitu yote imeuzwa. Makaa yani makaa ya mawe hivyo anashikilia nani, lakini imeuzwa tena na Arabic hiyo. Na hiyo niliongea jana, ndio. Yes, na kama mnavyojua tena ndo kama hivyo. Viwanja vya ndege niliongea jana kuhusu viwanja vya ndege. Kila mgeni anayefika pale analipa $60. Mgeni yote anayeingia sehemu yote $60, lakini hiyo pesa inaenda kwa Abdul, pesa yote inaenda kwa Abdul, na nyingine inaenda kwa Mombo. Nyingine hela inaenda kwa Mombo. Hivyo ndivyo ilivyo na ndivyo ambavyo imefanywa, hivyo ndivyo ilivyo.
Kwa hiyo hao wanatumia pesa zote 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 zote. Na msisahau pia sehemu nyingi sana za muhimu, sehemu nyingi za muhimu za serikalini wameletwa Wazanzibari wengi sana. Samia akaleta Wazanzibari wengi, kawawekaweka sehemu nyingi sana za muhimu. Na kama mnajua Zanzibar, watu wa Zanzibar wote kwa ujumla, nilishaongea jana pia, wote kwa ujumla ni ilikuwa juzi something juzi, wote kabisa ni 1,200,000. Wazanzibari wote ni 1,200,000. Sasa fikiria, kawaleta wengi sana kwa waingiza ingiza, na mishahara yao ni ya juu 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 sana. Kwa hiyo wapenzi wangu, Samia kaja kuua kabisa Watanzania wa bara. Yaani hana nia na sisi hata kidogo. I'm telling you guys. Hana nia nzuri na bara hata kidogo. Anatakiwa kupigwa mawe, hata kuuliwa kwa kupigwa mawe. Ni hafai katika taifa letu la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Yes. Ni mimi mtangazaji wenu Rachel Dangwa, the original later president, ambaye nitakuja niwe rais wa kwanza mdogo mdogo ambaye nitakuja kusimamia nchi yangu na katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Thank you very much everyone. Yes. Hakuna kitu ambacho naumizwa sana vitu ambavyo vinafanywa na huyu Samia. Yes. Yes. Hakuna vitu ambavyo anafanya Samia hivi vya kufanya nchi yetu ina utajiri mwingi sana, na wanakwambia kabisa, na ndio sosi kubwa ambalo yeye na Kikwete bwanake na Abdul walifanya juu chini wamuue Magufuli. Na mtafuatilia speech ya Paul Makonda kipindi kile yuko bungeni, ndio kipindi kile alipokuwa na muda sana Samia, akawa ametoa wazo kwamba kama inawezekana, ingependeza angeomba Mheshimiwa Joseph John Magufuli amweke awe makamu wa kwanza mwanamke ambaye ni huyo malaya mbovu, muuaji, fisadi, fisadi, fisadi ambaye hajawahi kutokea Tanzania. Huyo nani? Huyo malaya mbovu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, malaya mchafu Samia Suluhu Hassan. Ndio kipindi kile alikuwa namna sana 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 Makonda. Kwa hiyo Makonda kwa vile alikuwa anajua nani mheshimiwa yule ni mtu anampenda sana, ni kweli nani Mheshimiwa Magufuli alikuwa anaweza kufanya chochote kuhusu nani ambacho anaongea kuhusu Paul Makonda. Lakini tena kama mnavyokumbuka tena, Paul Makonda alikuwa amemjaribu kutaka kumuua, lakini akawa ameshikwa kabisa na mheshimiwa, ndio maana akawa amemtema. Lakini Magufuli alikuwa anaumia sana kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anamtegemea kwa vitu vingi sana. Mnakumbuka Makonda ametukanwa sana kuhusu vyeti feki, amechambwa sana, ana matoko ya mwanamke, anafura mbele na nyuma, ananyayolola koni muda wote, something like that. Anaingia kanisani analia, analia muda wote, anatoa makamasi, analia, anajigaragaza. Magufuli ndo mtu wa kwanza alikuwa anasimama mbele ya vyombo vya habari, anasema kijana unalia nini? Mambo ya mitandao. Hakuwahi kufunga Magufuli mtandao hata siku moja. Hakuwahi kufunga mtandao. Mimi nilikuwa namsifia sana Magufuli. Sana, nimemsifia sana Magufuli. Lakini kama mnavyojua, ijuzi kufunga nani mtandao kwanza wa Twitter ni wazo la kutoka kwa Makonda na Abdul na Mafele na Kikwete. Hao ndio walikuwa na vikao kwa ajili ya kufunga hizo mtandao. Wakaanza Twitter huko. Hilo wazo tena, hili grupu wamekuja tena wakasema tufunge TikTok. Wakawa nafikiria kwamba tukitokapo twende tukafunge wapi? Instagram kama nilivyowaambia. Lakini wakakumbuka kwamba Instagram hawa wasanii wanaotusupport sisi siku zote wako Instagram. Lakini cha kufanya tudili na mitandao yote ya Rachel Dangwa. Maana huyu ni msichana mdogo lakini sana sana sana. Lakini anavotunyosha, wanakaa naongea kwamba wao ni wakubwa kwa mimi kweli, wote kuangalia ni watu wazima. Wanasema yani mimi hata kwa watoto wangu Rachel ni mdogo kweli, mimi mdogo sana. Lakini kuwa mdogo sio kwamba nikosa akili. Ninajitambua mimi naweza nikaiungisha taifa langu mpaka leo. Taifa langu Ninaweza kuiongoza nchi yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba. Miaka yangu 10 ikaisha, nikakaa kushoto, uchaguzi ukafanyika, na nikisema niwe rais, nyie wote, kwa sababu Kikwete atakuwa amesha.